Mwimbaji nyota wa muziki kutokea pande za 254 Kenya, Bahati ameonyesha kukoshwa hasa na ubunifu aliutumia star wa Singeli nchini Tanzania msanii Dulla Makabila kupitia kwenye video ya wimbo wake wa Pita Huku ulioibua mijadala juu ya mengi kufuatia yaliyozungumziwa kwenye wimbo huo. Akiacha comment kwenye video hiyo katika mtandao wa YouTube, ujumbe wa Bahati unasomeka: "Huu ni ubunifu kaka yangu, hongera kwa muziki mzuri." Yani aliandika, "This is creative my brother, cheers to good music." Mbali na Bahati, pia wengine wengi wameacha komenti zao wakisifia ubunifu uliofanywa kwenye kazi hiyo, na wimbo wa Pita Huku ambao umetoka Jumatatu ya wiki hii umefanikiwa kupata mapokezi makubwa kutoka kwa wadau mbalimbali wa muziki pamoja na mashabiki kiujumla, na hata kutengeneza rekodi ya kuwa wimbo wa kwanza wa Singeli kuwa on trending namba 1 kupitia kwenye platform ya YouTube. Ingawaje kuna mengi yaliibuka kufuatia kwa maudhui ambayo yametumika na kile ambacho kimeimbwa katika wimbo huo wa Pita Huku wa Dulla Makabila, jambo ambalo lilipelekea hata kuitwa na BASATA, lakini still bado wimbo upo kwenye platform zake, yani mpaka sasa hivi kwenye platform ya YouTube ina zaidi ya watazamaji 590,000 ikiwa umetoka ni siku mbili tu.